Embu, Embu maneno yenu ni moto. Mimi niko mnajua Embu mimi nawapenda. Na hakuna siku nitakubali maneno ya Embu inipite hata kama nimekuwa busy hivi kabisa. Sijaweza kuangalia maneno vizuri, but I just want to highlight what is happening in Embu. Sasa mnakumbuka on Madaraka Day mulisikia huyu Karinda, anaitwa Karinda akisema atatoa Karinda, sijui avae trouser, sijui nini, sijui mmeni siasa, officers from Nairobi organizing meetings in my area without sijui you think mmekuwa kwa siasa. I have fought for this government with the deputy president, sijui tukitafuta kura, mimi ndio nimepigwa vita mingi ya UDA, sijui mulisikia malalamishi yote. Nao nataka niwaambie sasa, hiyo Karinda yake imeraruka, hana kitu, amebaki uchi, amebaki uchi. Anadhani ako na ile na amebaki uchi. Sasa this is what happening. Mnakumbuka wakati president, the first time president alienda Embu, pale ilikuwa Catholic something, Catholic sijui father who, sijui whatever. Akaenda akabuiwa na watu wakati alikuwa anasema sijui maneno ya SHA inafanya, maneno ya affordable housing inafanya. Sasa kukatokea vita dhidi ya Kindiki siku ingine juu nakumbuka Kindiki akiambia Cecily Mbarire, "My sister, let me tell you one thing. Let me ask you this one humbly as a sister. How can you be the chairman of UDA alafu president and the governor of Embu, alafu the president anakuja kwako alafu anakuwa booed?" Do you know what the governor did? The governor hii siku ingine Sunday akapanga mkutano. Kupanga mkutano alienda kulecture watu kwa kanisa. Sijui mnakuja mnapigia president kelele, sijui maendeleo itafanyika nini, sijui mnafanya nini, mtu ataletewa maendeleo. Akapigia watu kelele, watu wakasirika. Watu na wao Embu ni nini, walikuwa washakasirika, akawakasirisha kabisa. Sasa vita ikaanza hapo. Juzi Kindiki alifanya hivi, akapigia nani kare, nini yako Karinda Gataruku simu akakaambia kuna mkutano nataka kufanya Embu na nataka ukuje. So the governor was aware that kulikuwa na meeting ilikuwa inafanya nini, ilikuwa ifanyike Embu. So Kindiki akamuita kwa ofisi kuja asubuhi, wakaenda kule Karen kwake nyumbani, akaenda Karen. Kwenda Karen akamwambia kuja tufanye mkutano kidogo before tuende hiyo meeting nyingine, niko na ndege na niko na nafasi nitakubeba twende meeting kwako. Akaenda, wakaenda Karen, wakaongea maneno mbili nini tatu. Haya, hapo hapo kwake huko Karen, Kindiki akaambia nani governor, wacha nimalize shughuli moja mbili hapa town na mkutano mwingine moja pale, nikuje nikuchukue na ndege tufanye nini? Nani Kindiki? Kumbe ilikuwa plan. Kindiki kwa ndege kidogo kidogo. Governor wa Embu anaona kwa live. Anaona kwa simu live, anaona nani Kindiki akiwa Embu. Kindiki alitumia watu wa governor kupanga mkutano, akasema ni mkutano wa security. Kumbe alikuwa ameambiwa wewe kuja Embu, the only person mwenye anakuharibia ndio msifike Embu ni governor. Juu watu hawafanyi nini? Watu hawamtaki. Sasa Kindiki naye akacheza venye governor hata akifanya nini, by the time anamaliza hiyo meeting yake, juu nasikia hiyo meeting yake haikumaliza hata 10 minutes, juu hata kuambia watu asanti, watu walikuwa washaanza kuingia town, si wale wenye alikuwa amepanga. Haikumaliza hata 10 minutes juu nasikia hadi asanti alikuwa anasema gari zikienda, asanti mic zikiendaga hivyo. Juu wako anataka imalize 10 minutes, watu wasianze kuassemble, waanze kumboo na kumfukuza. Kumbe ilikuwa mpango sasa asiende kwa mkutano juu hata alishaambiwa governor ndio anaharibu nini, anaharibu ground. Vita ikaendelea. Sasa nani Mbarire amelia, amelia, amejaribu kupiga simu Wamunyoro, anataka kurudi Wamunyoro, anataka kufanya nini, anasema asamehewe afanye nini, but haisikiki. Apparently the president wants to do away with her kwa sababu amekuwa useless. You have lost relevance, hauna ground, hauna wewe ndio chairman, wewe ni governor, hauna ground, hauna nini, unasaidia na nini? Eh? So the president anataka kumfanya nini? Kumcut off, kumdrop. Kwa sababu the president inasemekana Kasongo 2027 haendi na UDA kwa sababu UDA hakuna mahali inaenda. Anataka kuform another vehicle na ODM coalition ya kufanya nini? Ya kujaribu bahati yake nasibu juu hata sio sijui kama ni bahati juu haiwezekani ya kufanya nini? 2027. So Karinda kamefanya nini? Karinda kameangushwa. Kindiki the same person akapanga, kuna bill ilikuwa inakuja ya kuseparate sijui Muguka na miraa, Muguka ikuwe illegal. Eh? Alikuwa anataka kuileta, unaona the way the government is creating problems ndio ilete solution. Akaisponsor through Owen Baya, the deputy majority leader, aipeleke kwa bunge ndio Kindiki Aseme iwithdrawiwe, ndio aweze kuingia Embu aende ambie watu, unaona walikuwa wanataka kutufinya muguka, mimi nimeenda nimeongea na wao nimetoa. Alafu wakaanza kuspread propaganda ya kwamba the Manyatta MP, mwenye the only MP huko mwenye ndiye anasikiza Embu, actually ni kama niye kingpin wa Embu. Kwa sababu hao ma MP wengine watatu kina engineer sijui nani Karonye wa Mbeere ni North ama South, huyu kina Ruku na nani hao wenye walikuwa nini wa Runyenjes Karemba, wote ni watu hawataki kusikia juu ya finance bill, juu ya zile maneno zilifanyika, hawataki kuwasikia. So the only people, the only person the people of Embu wanasikiza ni nani? Ni Mukunji. Na inasemekana yeye ndio sasa hizi anatengeneza siasa za Embu. As young as he is. Eh? Sasa wakaanza kunini hadi kusponsor ma bloggers waseme ni Mukunji ana support hiyo bill na wao wanafanya nini? Wanapinga. Sasa kumpigisha vita ndio wafanye nini? Watu Mukunji naye ni nani? Akili tupu. Akili tupu. Mukunji alienda akaanguka ground juzi. Akaambia watu hao watu wamepanga, wamesponsor ndio wafanye hivi na hivi, akatoa nini yao. Jana hiyo bill wakai withdraw. Sasa mipango za Kindiki na nini wake zikakuwa zimefanya nini? Sasa walikuwa wanataka kuchapa nani? Walikuwa wanataka kuchapa Mukunji na hiyo bill. Mukunji na yeye amewachapa kwa game yao. Saizi ni nani? Saizi Mukunji ndio inasemekana na ni yeye ukweli alitetea nani? Alitetea wananchi wa Embu. Juu wengi wenye wanalima muguka inatoka Embu. Eh? Sasa Karinda maneno yake imechemka hadi ground. Kindiki watu hawamtaki. Sasa kina Cecily Mbarire ndo walisukuma kina Riggy G akatolewa. Kindiki amesukuma kina nani anaitwa nani? Kina huyu mwenye alikuwa anasimama, huyu mwenye alikuwa Linturi. Linturi wakatolewa, amesukuma, amepiganisha vita ya nini? Kina Kawira Mwangaza wakatolewa. Yaani hataki mtu yote kati kutoka hiyo region, mtu mwenye atareact kwa powerful than yeye, na yeye hana nguvu. Eh? Sasa Cecily Mbarire kazi yake tu ni kulia. Kila saa anaamka machozi, machozi, kimekuwa moto kila mahali ikaliki. Eh? Lakini Waembu mimi nawapenda. Mimi nawapenda Waembu. Munitafutie mahali huko Embu hata mimi nikuje nikae huko. Kwa sababu maneno yenyu iko sawa sawa kabisa. Na muendelee hivyo, waambieni hawa watu ni one time. One time. Mimi maneno yenyu sitawahi ruka. Eh? Kwa sababu mnanifurahisha. Kasongo hakai na amani. Kila kitu imechemka. Moto, viti zao zimekuwa moto, hawakalii kabisa. Eh? Muambie ni one time. Mugire muti mutibakagwo macuru, anga mutikamagwo na mahehu. Ah, mimi mnanifurahisha kabisa.